Barabara, karibu tena, tusonge mbele. Viongozi wa upinzani sasa wameipa serikali ya Kenya Kwanza makataa ya muda wa siku chache zijazo kurejesha fedha zilizokusanywa za matozo ya nyumba, la sivyo Wakenya wataichukuliwa serikali hatua kali za kisheria. Wakizungumza wakati wa mchango katika kanisa la St Michael's ACK Uriri, kaunti ya Siaya, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo pamoja na kiongozi wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi walisema muda umewadia wa Wakenya kusimama kidete na kutetea haki yao.
When those who voted for Kenya Kwanza thought Kenya Kwanza was the answer, they have discovered that Kenya Kwanza is a disaster. Life is becoming difficult every day. School fees and many other things that we should be having a tax relief, we're having a tax burden. So the choice for Kenyans is to stand firm.
The one he has collected is unconstitutional. Return it to the people of Kenya. And if you do not return it, you have decided you are causing more pain. You have decided you are against the constitution of this land. You have decided to be a thief, contrary to your oath. And we are going to ask the people of Kenya this question. Mutaendelea na hii mtu ama mutaendelea na yeye?
We are also asking the president to listen and to obey the Constitution. He must obey the Constitution. If the judiciary have decided on an issue, he should not interfere. Let the judiciary be as independent as possible, and he should not be seen to be interfering with that, because that is bad leadership.
Tukitoka kule Uriri tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa za michezo.